Yeah, inakuwaje, mambo vipi? Hii ni East Africa TV ambayo unitazama. Mimi naitwa Shineda himself au Shineda Infos on Instagram. It's been a long time haujanisikia au kuniona kwenye YouTube channel yetu ya East Africa TV. Now I'm back and hivi ambavyo tunafanya kila siku. So point ya msingi, wewe comment, like na subscribe YouTube channel yetu ya East Africa TV kwa sababu updates nyingi sana zipo na tunakuwa tunakufikishia hapo hapo. Story ya leo inamhusisha Ommy Dimpoz, Mr PKP. Unajua kwamba Ommy Dimpoz ni mshabiki mkubwa sana wa timu ya Simba, alafu mshikaji wake Alikiba naye amehamia Simba na Alikiba tayari amesha perform kama Simba Day na tamasha lile la siku ya ufunguzi wa African Football League. So anachokisema Ommy Dimpoz, alikutana na Alikiba gym, alafu akasema Alikiba kama amepishana na gari la mshahara hivi, kwa sababu baada ya kuja Simba, Simba ndio imepokea kichapo cha goli 5 kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans ambao ni watani zao wa jadi. So walikuwa zao gym, alafu Ommy Dimpoz akawa ameleta utani, bwana Alikiba umepishana na gari la mshahara bwana at least hata mimi kidogo Ommy Dimpoz hata tukifungwa kule Yanga na vuta vuta kidogo maokoto. Wewe umekuja huko afu ndo kwanza tumepigwa 5. Si wenzetu tushazoea tushapigwa 5 kama na Al Ahly, umeona bana, 5 kama na AS Vita. So mchongo ulikuwa kama hivyo. Mimi sio ni mwongeaji sana. Clip kamili hii hapa ya Ommy Dimpoz ambavyo alikuwa anamwambia Alikiba kwamba amepishana na gari la mshahara, yeye kuja zake Simba na Simba kupokea kichapo cha hizo goli 5.
Ndugu zangu, mashabiki wenzangu wa Simba, kuna mtu kabishana na gari la mshahara, kuja tukakutana na tano. Sio nzio tushazoea haya mambo. Wewe umekutana na tano. Sasa mi bora kule Yanga kidogo pia wakipata bonus na mimi nimo. Kwa hiyo nimeumia, nimefungwa, lakini hela na mimi napata. Wewe sasa umebishana na gari la mshahara.
Mimi ninazo. Sihitaji hizo hela za uongo uongo.